Wako baadhi leo wanaojinasibisha na Uislamu wanaufanya mwezi huu wa Muharram ni mwezi wa shutuma, ni mwezi wa matusi, ni mwezi wa kuwadhalilisha. Kuwashutumu nani na kuwadhalilisha nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokea siku ya mwanzo ilivyoanza ya Muharram ni matusi na mashambulizi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi muqaddimati haulai sahaba Abu Bakr wa Umar. Wa mwanzo wanaotusiwa ni Abu Bakr na Umar. Abu Bakr wa Umar, hawa ni wakubwa wawili katika umma huu. Sisi sote tunasema radhiallahu anhu wakitajwa, lakini wao wanawatusi, wao wanawadhalilisha, wao wanawataja vibaya kwa hoja ya kwamba wamemuonea Ali ibn Abi Talib, kwa hoja ya kwamba masahaba wengine kama Muawiya ameshiriki, ana mkono wake katika kifo cha Al-Hussein ibn Ali. Wakawa wanakaa siku hizi zote kuadhimisha rambi rambi, huzuni za kuuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Al-Hussein. Hussein tunampenda sana sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifia Hussein kusema kwamba yeye ni sayyid shababi ahli aljanna, ni kijana bwana wa vijana wa peponi, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hussein ni mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hussein tunampenda sana sisi, na Ahlus Sunna wanasema ya kwamba Hussein kutila dhulman, na hapana shaka wameweka wazi kwamba ameuawa kwa dhulma, dhulma ya kiutawala, ya kugombea madaraka, fitna iliyotokea katika umma baada ya kuuawa Ali ibn Abi Talib. Katokea fujo kubwa ambayo hakuna nafasi ya kuizungumza hapa, lakini wema waliotangulia wamesema majara bainahum naskut, yaliyotokea kati yao tusiwahukumu tukasema huyu ni kafiri, huyu ni dhalim, huyu kadha, huyu kadha. Tuliachie jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, amesema hakika amewaridhia Mwenyezi Mungu waumini, idh yubayi'unaka tahta shajar, pale walipokuwa wanakupa mkono wa bai'a kukukubali wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wale ambao waliokuwa nao ni wakali kwa makafiri, kati yao ni wenye kuoneana huruma. Hizi ni sifa anazowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ukweli wa historia ya Uislamu, na sisi tunasema as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu, hatumhukumu yote, waliofanya ni makubwa. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatahadharisha kabla, akasema la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla jabali uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim au nasifahu, msiwatukane masahaba zangu. Alijua kwamba huko baadaye watakuja watu watawahukumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema msiwatusi masahaba zangu, hakika mmoja wenu hata kama atajitahidi namna gani, Akawa na uwezo mkubwa wa kutoa sadaka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali yenyewe ni dhahabu yenye uzito na ukubwa wa mlima Uhud. Mlima Uhud, mlima uko Madina, ni mlima mrefu mno, ni mlolongo wa milima unaitwa pamoja, unaitwa Uhud. Una urefu wa kilomita 7. Kilomita 7. Sasa iwapo mtu atakuwa na dhahabu kama hizo akazitoa fi sabilillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wetu huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatutafikia hata kile kibaba kimoja alichokitoa sahaba wakati huo, hata nusu yake aliyoitoa sahaba wakati huo. Lidhalika la tasubbuhum, msiwatukane. Lakini Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sarahatan, kwa wazi kabisa. Hatuwezi tukanyamaza hata kidogo, hatuwezi tukanyamaza. Lazima tuibainishe haki, lazima tuwaeleze ahli sunna kwamba hili si sawa. Zaidi ya hapo, ile siku ya Ashura kwa wao ni siku ya kilele cha huzuni, kilele cha maombolezo cha Hussein. Tutakuja kuiona hiyo, au mliiona huko nyuma, na mnashuhudia scenario inayoendelea kila mwaka ulimwenguni, vyombo vya habari vinaonyesha. Madha yafalu, wanafanya nini? Wanahuzunika hasa kwa kujipiga na mapanga, kujipiga na minyororo milini, mpaka inafikia wengine wanazimia. Yakulun ta'niban ala anfusihim, wanazilani na kuzilaumu nafsi zao, kwa nini hatukumuokoa Hussein wakati anauawa? Ma ja'ala Allahu lakum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuwekea sheria katika dini ya kujiangamiza, ya kujiumiza. Kama lingekuwepo hilo wangelifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bi da'wa aljahiliya, si katika sisi mtu ambaye anajipiga piga usoni kwa sababu ya kufiwa, au akachana nguo zake kwa sababu ya kufiwa, au akasema maneno ya kijahilia kwa sababu ya kufiwa. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tunayoyaona yanayofanywa na wao dhahiri kabisa. Zaidi ya hapo kwamba wanajitia majeraha. Kama tuelewe, dini yetu inatofautiana sana na dini yao. Hili tulielewe. Swala zetu zinatofautiana na swala zao, hija zetu zinatofautiana na hija zao, maneno yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanatofautiana na maneno ya mtume wao. Tuko tofauti katika kila kitu. Idhan lahum dinun walana dinun, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Haya yanayofanyika ni kinyume, si sahihi, sio mafundisho ya Uislamu. Tuyakatae, tusighurike, tusikubaliane nayo, kwa sababu si mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Ashura ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandae tuifunge siku hii na tufate mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema, la in baqitu ila alqabil la asumanna at-tasi'a, kama nikibaki paka mwaka ujao nitafunga.